Na majini Allah amewapa uwezo, wanajibadilisha wanavyotaka. Na majini wana umri mrefu kuliko sisi wanadamu. Na majini wana uwezo ambao Mungu amewapa wa ajabu sana. Lakini wanakaa wapi? Majumba yao yako wapi? Wanazikana wapi? Ukitaka kujua makaburi ya majini, mtafute jini mwenyewe, mwambie eti mnazikana wapi, afu uone hiyo ngoma hiyo. Kuna mambo mengine hayaulizwi, yaache, yatakusumbua. Sasa wakamfuata Mtume, na mimi nimewapeleka mahujaji safari pale. Ni kawaida kila mwaka huwa nawapeleka. Nikawapeleka pale, nikawaonesha. Tumekwenda katika muda ulikuwa si wa sala, tumekuta msikiti ulikuwa umefungwa sababu tangu ilipoanza corona hivi sasa kuna baadhi ya sheria misikiti mingi hasa maeneo ya Maka na Madina, yale maeneo ya historia mnaikuta inakuwa imefungwa. Mkienda wakati wa sala inakuwa imefunguliwa. Kwa hiyo tukafika pale nikawaonyesha. Sasa Mtume alikwenda akawasomea Qur'ani pale. Pana msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Msikiti ule haujajengwa na majini, na msikiti ule haukuwepo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa umeitwa Masjidul Jinni kwa sababu pale ndipo Mtume alipokutana nao majini live. Mtume akawapa dawa, akasema nao, akawalingania majini. Wapo waliosilimu na wapo majini waliokataa kusilimu. Na Qur'ani inasema lan nushrika birabbina ahada. Walipoondoka pale wale majini wenyewe wanaambia bwana, kuanzia leo mimi hapana, simshirikishi Mungu sana tena, nimeshaacha. Sasa tusiende sana huko kwa majini, manake hata humu ndani wapo, humu ndani, hapa ndani wapo majini na wananiangalia vizuri, mimi siwaoni, lakini na uhakika 100% wapo, kwa sababu wapo majini ni Waislamu wamesilimu na wapo katika salatul maghrib na wanasikiliza darasa sasa hivi. Na kuna majini wengine wapo nje hawaswali kabisa, na wapo majini wakabaji wakabaji kabisa, na wapo majini wapiga oxygen, na wapo majini, yani majini wapo chooni hapa, vyoo vyote hivi duniani, hata vyoo vya hoteli 5 star, hata ikiwa United States ile hoteli, mle ndani wamo majini. Kwa hiyo anakuwa ni jini kule kule wa USA. Sasa inawezekana jini wa hapa akawa mbongo au akani, lakini ni jini wa bongo. Lakini majini wana uwezo wa kutembea, anaweza kutembea kutoka hapa mpaka Kigoma ndani ya muda wa nusu saa. Mungu amewapa uwezo huo.